Glory, glory, glory. Napenda tu huyu Mungu. Yaani napenda vile ambavyo Mungu akishazungumza it is final. Who is it ambaye anaweza akachange mambo ambayo Mungu amesema na neno la Mwenyezi Mungu? Yani hili neno of late Mungu ameliweka katika moyo wangu kwa uzito. Nimeweza kuwa na ushuhuda vile ambavyo nimekuwa nikisubiri Mwenyezi Mungu, na nikawa nakubaliana tu na neno la Mwenyezi Mungu. You see, Mwenyezi Mungu anaposema ya kwamba arise and shine, wewe fanya tu hivyo tu. Akikwambia kwamba your light has come, kubaliana ya kubaliana. Ni kama nahubiri kuhusiana na Gideon na Jephthah. Hawa ni watu ambao background zao hazikuwa nzuri, lakini God had called them, alikuwa amewaita mashujaa, na hakika tuliona vile ambavyo na tumeona vile ambavyo wamepambana wakapiga vita na wakaweza kushinda. Why? Kwa sababu licha ya upungufu wao, licha ya background zao ambazo ni duni, unanipata, licha ya hali ambayo ni mbaya, wao waliamua ya kwamba yes, nimeitwa shujaa, na kwa hivyo maana ninajua niko na nguvu ya Mungu, wacha niende nikapambane hivi vita. Sikiliza, ni kuencourage siku ya leo ya kwamba Mungu haangalii background yako, na Mungu huwa hatuiti majina, na Mungu huwa hatupatii titles kulingana na mahali ambako tumetoka. In fact, mara nyingi Mungu atakuita jina, Mungu atakupatia neno, ukiangalia ground inakataa. Ground inakataa. Hey, unajaribu kusema hey, hilo neno ni langu kweli, Mama Taifa, na vile ambavyo nimesumbuka, na vile ambavyo sina rent, na vile ambavyo familia yangu ni duni, na vile ambavyo tuko hali mbaya, unajua. Na hapo ndipo ambapo utakula imani yako, utakula lile neno ambalo Mungu amekupatia. The just shall live by faith. How? Lazima uwe na imani ya kwamba Mungu ameniambia kwamba ataniponya, Mungu ameniambia kwamba atanilisha. Unasimama, unatembea kwa hilo neno na kwa jina ambalo amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utakaa kulingana na vile ambavyo ulimwengu unakuita, na vile ambavyo watu wanakuita, na vile ambavyo mdosi wako anakuita, na marafiki mtaani, na kutembea na tags ambazo wamekupatia, huenda ukose kufika Galilaya. Lakini sikiliza na enenda na jina ambalo Mungu amekuita na neno ambalo Mungu amekuita, and then inakuwa final. Utafika Galilaya. Kubaliana na Mungu jamani.